Maelekezo yangu na maagizo yangu kwa vijana wote nchini ni marufuku kulinda heshima za watu wanaovunja heshima za viongozi na taifa letu. Ni marufuku kuanzia sasa. Mtu yoyote atakayevunja heshima ya rais na heshima yake ivunjwe. Atakayevunja heshima ya serikali na heshima yake ivunjwe. Na atakayevunja heshima ya nchi hii heshima yake ivunjwe. Tabia ya kuwalindia heshima watu wanaovunja heshima zetu sasa basi. Na mnipigie makofi nimwambie ukweli. Watu mnawaacha wanapita VIP, wanakula neema za nchi, wanafanya nini, wanakuja kutukana watu bwana. Wanakwenda kwenye nyumba za ibada wanatukana watu. Madhabahu zinatumika vibaya, mimba zinatumika vibaya, watu wanaachwa tu. Kuanzia leo ni marufuku vijana wa CCM kulinda heshima za watu wanaovunja heshima za viongozi wetu na serikali yetu. Na kwenye hili aje polisi, ije mahakama, tutakula sahani moja. Kama hamwakamati wanaotuvunjia heshima, ni waoneni mnawakamata tutakapowavunjia heshima. Maana kuna watu, mimi baba yangu akitukanwa, mtukanaji hamuoni. Mimi nikimtukana baba yao, oh, kwani unatukana watu? Hiyo biashara hatufanyi. Na CCM tumekuwa wapole sana. Rais wa Zanzibar anatukana na watu. Rais wa Jamhuri anatukana na watu. Hamna anayekamatwa. Lakini ukitokea wewe ukawajibu wale wenye kutukana, ndio polisi wanajua kazi yao, ndio usalama wa taifa wanajitokeza, ndio nini? Hivi vitu hapana, nipige makofi na waambie ukweli. Anayevunja heshima yetu hatutolinda heshima yake. Na hili liende sambamba, hata kama ni mwana CCM akivunja heshima ya kiongozi aliyepewa dhamana kwa kura ama kwa uteuzi, na yeye heshima yake ivunjwe.